Ambao leo muko hapa kuonyesha mshikamano, umoja, kuonyesha kwamba na sisi kama walemavu hatuwezi kuwa ombaomba. Tumeunda kikundi na tunaamua kwamba kikundi hiki sasa kitambuliwe na kuwezeshwa. Hapo sasa nitakwenda na salamu yenu kama mtoaji sala alivyosema. Amesema kwamba walemavu tukiwawezesha tunaweza au mnaweza. Haya, mtaitikia sasa. Walemavu mkiwezeshwa mnaweza. Walemavu mkiwezeshwa mnaweza. Kwa heshima na taadhima, makamu mwenyekiti wa halmashauri, waheshimiwa madiwani.
Tutawahudumia na tutawawezesha. Mimi nitawachangia shilingi 300,000 pamoja na gharama zingine zinazozidi 300,000 ambazo nimezifanya kuanzia huko nyuma. Nimeona niwachangie hiyo shilingi 3,000 pamoja na gharama za leo zote. Na niishie hapo. Sasa ni wakati wa meza kuu, na ninyi mseme. Watu wanasema ukiona mtoto wa mwenzako ana mahitaji usipomhudumia, sisi ni walemavu watarajiwa, ni walemavu tunaotarajia baadaye kujiunga na kundi hili. Hujafa hujaumbika, umepanda bodaboda unakwenda Sogea au unakwenda Majengo, bodaboda inakufyeka mguu, utakuja kujiunga. Umekaa nyumbani kwako, una nyumba nzuri, mtu amekula benchi linakudonoa jicho, utakuja kuwa mlemavu kama sisi. Unatembea njiani, nyoka imekung'ata mguu, utakuwa una mguu, utakuwa mlemavu, utajiunga nao. Unamwona bwana Kyando akupenda, ni mguu katika, na hakuna aliyependa kati ya hawa kuwa mlemavu. Wote wamejikuta tu asubuhi wanaamka ni walemavu. Ameniambia yule bwana mdogo pale, hebu punga mkono, tulikuwa tunateta asubuhi, akasema siku moja naamka pale Uyole, nakuta pale Iwalanje, nakuta tu niko hivi, nikaanza kuona mbona niko tofauti na wenzangu, nikafikiri nikimbie kule kijijini nijifiche, lakini nikasema hapana, naweza. Nikajifunza ufundi, ndio kazi yake ile pale. Wapigieni makofi watu wao. Sasa mheshimiwa madiwani, na ninyi mmekuja kushiriki na sisi, Bwana amewajalia. Huyu ni mwenyekiti wa mtaa pale ambapo ofisi imekuwepo, na ndio mama mlezi mwenzangu, ahidi utakachowatolea watu wao.
Mimi naahidi shilingi 50,000.
Makofi kwao. Asante, asante. Baada ya hapo, mheshimiwa mgeni rasmi utashuka.
Nipe Nipe kidogo. Yeah. Mheshimiwa Jibaba, mimi namkubali kutukusanya vilema. Yeah, wewe baba wewe. Baba nipe. Nipe kidogo. Walemavu mnataka nini? Walemavu mnataka nini? Nani? Kazi. Walemavu wote tunapenda kazi. Tatizo viatu, tatizo viatu. Walemavu wote tunapenda kazi. Tatizo mitaji. Oh, walemavu wote tunapenda kazi. Walemavu wote tunapenda kazi. Tatizo mitaji, tatizo mitaji. Walemavu wote tunapenda kazi. Tatizo mitaji. Mkituwezesha tunaweza, mkituwezesha tunaweza. Walemavu wote tunapenda kazi. Kazi. Walemavu wote tunapenda kazi. Mkituwezesha tunapenda.
Action. Yeah, DSS TV inakuletea kwa mara nyingine tena. Leo ni siku kuu ya walemavu mji wa Tunduma, ni harambee.
Ya mji wa Tunduma kwa walemavu, na sisi hapa tumeamua kusapoti, tumeamua kuja kushirikiana na wenzetu kwenye hili swala.
Naam. Yaani lasi bana, simu imenizimia
Labda tuwasikilize nao mawili matatu kuhusiana na hili swala, wamejisikiaje au yani wameshangweka vipi kuhusu hili swala, maana humu ndani tulikuwa watu kibao, au sio?
ya kwangu mimi imezima kabisa, nilikuwa na siku hivi. Nakushukuru sana venye umekuja yani.
Sasa basi nataka mahojiano mawili matatu kuhusu nao ili tujue nini kiliendelea na nini lengo lao ni lipi mpaka wamefikia hatua hii hapa kama mnavyoona DSS TV. Check it out. Yeah. Habari.
Nzuri kabisa.
Habari ya kwenye sherehe.
Nzuri kabisa.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Frenki Fabiani, ndio mwenyekiti wa kikundi
Frank ndio mwenyekiti wa kikundi cha
Umoja wa Walemavu Tunduma Songwe.
Umoja.
Wa Walemavu Tunduma Songwe.
Okay. Mmejisikiaje labda kualika viongozi wakubwa wakubwa kwenye hii harambee yetu ya?
Kwa kifupi tumesikia vizuri, tumesikia faraja sana kwamba na sisi ni kama binadamu, kwa sababu jamii nyingi ilituweka kama sio watu, lakini kwa mwitikio wa leo tumeshukuru Mungu.
Sawa sawa. Na nini wote mmefurahi, na lengo lilikuwa ni nini haswa? Lengo lilikuwa ni nini haswa? Maana tunaona kila siku mtaani hivi na hivi watu wanazunguka mtaani kwa ajili ya kuomba. Labda lengo ni nini haswa kwa ajili ya kuambia wanajamii ambao wako mbali na ambao wako hapa?
Lengo letu kuu ilikuwa ni kwamba kutumisha mfuko wa kikundi ili tuweze kukopeshana na kukopeshane kile kidogo tutakachopata, tujumuishe mfuko na kukopeshana.
Sawa sawa. Labda kikundi hiki kwa mji wetu wa Tunduma mlianza lini labda?
Tulianza tarehe 15 mwezi wa kwanza 2016.
Asante sana. Kama mnavyoona hapa tuko kwenye mahojiano mawili matatu na mwenyekiti wa kikundi cha walemavu mji wa Tunduma. Sasa tunataka tujue kuhusiana na changamoto, labda changamoto gani mlizozipata mpaka mkaanzisha hiki kikundi, au changamoto gani zipi ambazo mnazipata mpaka hivi sasa? Changamoto zipi?
Changamoto hasa hasa kubwa tunazozipata hasa ni kwenye mahospitali. Miundombinu iko tofauti, yaani haitujali sisi watu wenye ulemavu. Zeni ni kwamba sisi tukiwezeshwa tunaweza, sawa, lakini tatizo ni mtaji.
Sawa
Kwa hiyo tukipata mtaji, taasisi, mashirika na hata serikali itusaidie kwa uwezo wake ili tuweze kujiwezesha.
sawa, kama unavyosikia ukiwawezesha wanaweza, au sio? Sasa basi ni kwamba unapochangia na unaposhirikiana kwenye hichi kitu inakuwa vizuri zaidi, kama mwenyewe anavyoeleza mwenyekiti wa kikundi. Labda mbona naona watu wako wengi kwenye hii hapa chama chenu, labda mlianza na watu wangapi na sasa mko wangapi?
Kweli tulianza na watu 9, tukafata 15, kwa sasa tuko 180.
180 upande wa Tunduma tu au mbali mbali na Tunduma?
Ni Tunduma kata zake zote 15.
Sawa sawa. Hapa kuna wengine ambao wametoka mbali au wote? Nataka ambao wametoka mbali, labda wako wangapi?
Kuna watu wametoka kata ya Kangamu ya Nandanga wako 12.
Wako 12. Ni wengi jamani, tukiwezesha tunaweza. Labda mpaka hivi sasa na mpango gani labda na hiki kikundi?
Mpango wetu mkuu ni kwamba tuwezeshane, sisi tukopeshane tuweze kufanya, kwa sababu tuna shughuli tunazozifanya, tuna fani mbalimbali.
Kama
Mfano kama mimi mwenyewe mwenyekiti ni fundi seremala mzuri tu, nimesomea VETA, nina grade 1. Sawa, kwa hiyo ukiniletea kazi yoyote nafanya, na wengine wapo mafundi viatu, mafundi pikipiki wa gereji pamoja na fundi cherehani wapo.
sawa sawa, inapendeza sana kuona harakati kama hizi zinaendelea kwa ndugu zetu walemavu. Usimtenge mlemavu. Mlemavu ni binadamu kama wewe au kama mimi vile vile. Sasa labda mimi nataka nijue labda kwa sasa hivi mnaendelea vipi, labda wao unaweza ukawaambia walemavu, labda unawaambia nini wale ambao wako mbali, ili na siku nyingine waje kujiunga, au unaweza ukawapa hata utaratibu.
Zoezi letu hili ni endelevu, ni kwamba walemavu wote tunawakaribisha na jamii iache kuficha walemavu, watu wenye ulemavu, kwa sababu sisi tunaweza. Unaweza ukamficha ndani, kumbe ndo akaja kuwa labda kama waziri. Tuna waziri kule bungeni anayetusaidia. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba walemavu wote waje waweze kujiunga na kikundi. Malengo yetu ni mazuri.
Safi sana, inapendeza sana.
Rasmi mgeni rasmi labda ndiye mwalikwa kwenye sherehe hii hapa, labda unaweza ukanitajia labda hata mmoja au yupi labda.
Kwa kweli tulimwalika mgeni rasmi ambaye ni Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Tunduma. Tunashukuru kwa sapoti zake pamoja na baba yetu Jivaga, hasa kwa kazi zake nzuri.
Asante sana. Mimi naomba kipindi chetu kiishie hapa kwa leo. Siku nyingine tazama DSS TV, utapata kila kitu kinachohusiana na mambo haya hapa. Shike hapo, usikose kila siku tazama TV yako Street Music Show. Bye.